Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes. Bana, karibu sana kupitia Mwendokasi TV, usikilize stories zote ambazo zina trend right now duniani kote, alafu iweze kuwa fresh sana. By the way, mimi naitwa B45 B45 Morientes. Hebu tujiulize kwa pamoja kwamba ikitokea unaalikwa kwenye harusi ya mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, labda anaoa au anaolewa, ni kwamba utakubali kuhudhuria au utaipotezea alafu maisha yaweze kuendelea pia? Hebu tuambie kama utahudhuria au hautahudhuria, lakini pia tupe sababu kwamba kwa nini utahudhuria na kwa nini pia hautahudhuria. Hapo chini sehemu ya comment pia tutasoma comment yako alafu itakuwa fresh sana. Bwana, mwanadada mrembo ambaye ni mwanamitindo Hamisa Mobetto ameweza kusema kama itatokea kwamba mzazi mwenzie Majizo anafunga ndoa na mwigizaji wa Bongo Movie Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, yani moja ya watu ambaye atahudhuria bila kinyongo pale tu ambapo kadi itamfikia. Ndugu yangu, amesema kwamba sababu kubwa ambayo itamfanya kuweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo ni kwa sababu hana tatizo lolote na Elizabeth Michael na hajawahi pia kuwa na tatizo lolote na Elizabeth Michael. Lakini kitu kingine ambacho amesema ni kwamba zama za yeye kuwa kwenye mahusiano pamoja na Majizo ni kwamba zilishapita kwa muda mrefu sana, na saizi ni mzazi mwenzie tu na si mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano tena. Kwa hiyo hawezi kupata hasira, hawezi kujisikia vibaya pale ambapo anapewa mwaliko wa Lulu kufunga ndoa na mzazi mwenzie Majizo ambaye ni mmiliki wa kituo cha redio pamoja na television hapa Bongo, ndugu yangu. Lakini kumbuke vizuri kwamba Hamisa Mobetto pia kwenye moja ya interview zake ambazo aliwahi kufanya na moja ya kituo cha habari aliwahi kusema sababu ambayo inamfanya kutokuwa na tatizo na Lulu ni kwa sababu tu Lulu amekuwa ana mapenzi na mtoto wake pale ambapo anatokea, mtoto wake anamtembelea baba yake nyumbani kwa sababu amekuwa akiishi na Majizo kwa baadhi ya muda. Hivyo anaona kwa nini aweze kuwa na tatizo na mtu ambaye amekuwa na mapenzi na mtoto wake, na mtu ambaye amekuwa hambagui kabisa mtoto wake na amekuwa akimuonyesha mapenzi bila kujali kwamba ni mtoto wa mwanamke mwingine ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yuko naye sasa. Hiyo ni moja ya story ambayo leo tumekuandalia kupitia Mwendokasi TV. Asante sana kwa wewe ambao unazidi kutembelea channel yetu. Asante pia kwa wewe ambao unazidi kutumia comment yako na kutuambia kitu gani turekebishe, kitu gani tuzidi kukifanya kwa ajili ya kuletea habari bora zaidi ambazo zinaendelea duniani. Tuambie kwamba je, ukialikwa kwenye harusi ya mtu ambaye umewahi kuwa kwenye mahusiano naye, anaolewa au anaoa, ni kwamba utahudhuria au hautahudhuria? Asante sana, endelea kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.